Space, wengine wanasema Clubhouse. Kwa jinsi nilivyomsikiliza dada Maria, yeye destination ambayo anaifikiria kichwani au labda mimi nahisi anazungumzia Ikulu peke yake, naelewa eh? Na sisi kwenye maandamano yetu tulisha arrange, na sidhani kama kwenye barua iliandika specific location kwamba tutaenda sehemu fulani, hiyo sina uhakika kabisa. Lakini sisi wakati tunafanya maongezi yetu tulishazungumza sehemu ambazo tutakuwa tunaziparalyze. Na kwa mfumo wa maandamano hatuwezi tukaanzia Ikulu alafu ndo tukaenda sehemu nyingine. Kumbuka unapoenda Ikulu hautoki mpaka rais ang'atuke. Maanake ile ndo sehemu ya mwisho ambayo rais inahesabika ni makazi yake na ni ofisi pia. Kwa hiyo mimi kwa ushauri wangu ilibidi tuanzie sehemu nyingine kwanza kabla hatujafika sehemu ya Ikulu. Yaani Ikulu iwe sehemu ya mwisho sisi kufika. Sawa? Alafu na swala la kushauri watu wanatokaje, lazima watu watoke kwa makundi kwa sababu maandamano ni kutembea kwa pamoja, ni kuandamana, ni kuonyesha ile nia kwa pamoja kwamba tunaenda sehemu fulani tukiwa tunapigania jambo hili. Sasa ukisema mtu atoke mmoja mmoja afike UN, kwanza probability ya mtu kukamatwa au kufanyiwa chochote hapo njiani ni kubwa sana. Kwa hiyo watu watoke kwa pamoja, watoke kwenye magroup ambayo tunaweza tukasema labda kama hivyo alivyokuwa anaongea dada Maria kwamba watu ambao wanatoka Kibaha, wanatoka Kiluvya, wanatoka labda Kibamba, wanakuja mpaka Mbezi, wale wote wanaungana, wanakuja kwa pamoja, linakuwa kundi kubwa ambalo hata likikutana na roadblock wao wenyewe hawawezi wakatumia nguvu kubwa askari, kwa sababu wataona watu ambao wanadili nao ni wengi sana, unaona eh? Kwa hiyo watu pia wanaweza wakatoka labda Mbezi, Kimara kuja mpaka Ubungo hapa, wakawa na grupu kubwa la watu wa pamoja. Hao ndio wanakuwa maandamano, yaani mnaonekana kabisa kwamba mmetoka in groups mnaelekea, hata mkifika pale UN wanasema yes, haya ni maandamano, sio mnakaa mtu mnafika labda mpo mtu mmoja mmoja. Hilo ni moja kwanza. Kwa hiyo kwenye issue ya destination, cha kwanza kabisa destination zilikuwa tofauti tofauti. Sehemu ambazo tulikuwa tumezipanga na Brother Habil zilikuwa ni kama tatu. Ilikuwa ni airport, ilikuwa ni bandari, ilikuwa ni Ikulu, unaona. Lakini mwanzo lazima tuanzie UN. Sasa jana iliibuka mjadala, nafikiri mimi nilivyo finalize kwenye live yangu nikasema kwamba tutajitahidi kumtafuta Brother Habil ili aje aclear kwamba kitu gani kifanyike hiyo tarehe 9, kwa sababu kuna watu walikuwa wanalalamika kulingana na umbali, unaona, umbali wa sehemu wanazotoka kwamba kufika UN ni changamoto. Kuna wengine wanasema wote tuanzie UN. Kwa hiyo nadhani hii live ya leo ilikuja tu clear sana hilo jambo kwamba watu wa Habil atakapopanda hapa aclear kwamba tunaanzia wapi moja kwa moja. Tutagawanyika au wote tutaenda UN alafu tutafuata destination ya pili. Kumbuka kuna live nyingine sio za humu TikTok, sehemu nyingine wanaongelea Ikulu tu, hawaongelei UN. Kwa hiyo ningependa dada Maria awepo hapa juu ili tumuulize maswali kwamba yeye kwenye nani yake, kwenye hiyo live yake wanaongelea kwenda moja kwa moja Ikulu na UN.
Naona kashuka nani, One Love ameshuka, naona aliweka kikombe, sijui kwa sababu mimi huku sioni, siwezi kupanda,
Yupo hapa chini, si huyu hapa yupo hapa chini ameandika UN tena, si ndio huyo
siwezi.
Yupo chini, yupo chini.
hapo?
Tuzungumze, tuteremke, wengine watapanda. Yuko huyu hapa.
Yes. Unasikia? Afadhali umerudi Damaria, kwa sababu wakati unaongea sijasikia unaongelea swala la UN, na sisi wakati tunapangilia maandamano yetu, sehemu ya kwanza kabisa ambayo tulikusudia kwenda ni UN, ambapo tutapeleka ujumbe maalum, tutaenda kuongea nao, alafu ndio tutaanza kumove kwenda sehemu nyingine. Sasa sijajua kwenye live yako ulikuwa unawasiliana vipi na watu ambao unawafikishia ujumbe, unaona eh? Na hii aliongea Malcolm akasema kwamba lazima tuonyeshe wakina Maria Sarungi, tuhusanishe wakina Mange Kimambi na nani yule jamaa mwingine yule huwa anaposti posti sana, kwa sababu wana nguvu sana kwenye jamii. Tukisema sisi tu finalize kila kitu peke yetu bila kuwahusianisha, itafika kipindi hiyo tarehe 9 kila mtu atakuwa anaenda sehemu yake, hao wataenda huku, wengine wataenda huku. Kwa hiyo ni bora tukae kwa pamoja, tuje pamoja, alafu tukubaliane kwamba wote tunaanzia UN, au nyinyi mlikuwa mmepanga vipi? Mimi nilikuwa nauliza kwanza hilo swali. Nashukuru kwa muda huu.
Asante, ni swali zuri. Nashukuru pia umeileta kwa sababu hiyo swala la UN nimelikuta kwamba ni nyinyi tu ndo mnaliongelea na ilitokana na ile ambayo Nadhani ilitokana na barua ambayo ilienda ya Habil, ambayo ilienda pia kwa UN, lakini ilienda UN offices ya kimataifa. Sasa lakini mimi nimeona ni shida ukisema unaanza UN. UN unaenda kuomba nini? Kwa sababu mpaka sasa hivi UN wameshatoa matamko, wametambua kwamba kuna shida, wamesema pia watu waruhusiwe kuandamana. Sasa mkisema mnaenda kule kwanza, kama unafahamu UN iko maeneo ya Oysterbay hapo. Kama unasema unaenda kule, ina maana unatoka hapo ukitaka kurudi, kama vile unarudi sasa kama kuelekea huko city center na kuelekea huko, mtazuiwa. Kwa hiyo mnapoteza muda. UN wameshapata taarifa, UN wameshatoa matamko. Mimi ambacho naweza nikashauri, na nilikuwa nawasiliana pia na watu wengi wengi akiwemo Habil, lakini watu wengine pia ambao sitawataja. Watu kwanza wengi wameshaondoka. Yaani kama mmeona kulikuwa na hizi security alert, kwa hiyo watu wengi ambao labda ni mabosi wameshasafiri, wengine wameshakimbia kabisa. Na sasa hivi hata ukisema unaenda UN unaenda kukutana labda na mtu mmoja wawili, kwa sababu itakuwa ni siku ya sikukuu. Kumbuka pia watu wameshaanza kuambiwa kwamba kuanzia tarehe 5 wasiwe maofisini, wakae majumbani. Kwa hiyo mimi kitu ambacho naweza nikasuggest, kama tunataka kutengeneza impact kule UN kwanza, hata watu hawawezi kufika wengi, mtakuwa mmeshazuiwa na kukamatwa. Hiyo achaneni na hiyo mambo ya UN. UN sisi kwanza tukienda tutaulizwa tunaenda kufanya nini wakati sisi ndio wenye nchi. Kwa hiyo kitu ambacho tulikubaliana ni kwamba hizi location ambazo tunatakiwa kwenda, hata mimi nilipata hizo location tatu kwamba kuna Ikulu, alafu kama alternative kuna airport na bandari, lakini main focus ni occupy Ikulu, kwa maana ya kwamba lazima kwenda kule kuonyesha kwamba sisi tunachotaka ni uchaguzi huru na wa haki na mambo mengine. Kwa hiyo zile jumbe jumbe nyingi ambazo tulikuwa tumeongea basi zinatakiwa zipangiwe hapo na ziende na pamoja na picha. Sasa mimi kitu ambacho naweza nikasema kwa mfano nimeona hapo watu wanasema watu sijui wa Magomeni hawezi kwenda airport, wanakwenda bandarini. Ndio hiyo nasema. Sasa kwa mfano ukisema bandarini, ukishasema umefika bandarini ni kwamba umeshafika hapo po Ikulu, sio mbali. Yaani ni upande ule ule wa Magogoni. Kwa hiyo mimi kitu ambacho labda tu nisisitize, kama kutakuwa na hizo sehemu za kwenda, basi tukubaliane ni hizo tatu kwa mfano, au tukubaliane ni mbili, lakini iwe hivyo. Nimeona mtu anasisitiza starting point ni UN. Yaani UN mnaenda kinyume nyume, jamani mnielewe. Huwezi ukaanza UN, unaanza UN alafu ndo mnaanza kutembea kuelekea wapi? Yaani hamtafika UN hivi moja moja kama mnavyosema hii ya kutoka kufika moja moja, hamfiki UN. UN iko kistrategic, yani angalieni kwenye ramani jamani, ingieni angalieni ramani. UN iko very isolated. Sababu ya UN kuwa hapo ilipo ni kwamba huwezi ukaenda ukafika tu, hata ukiangalia jinsi mtaa wake ulivyo na accessibility yake haiko hivyo. Kwa hiyo lazima sisi pia tuwe strategic. Hatuwezi tukawa ni watu ambao labda tunajipanga tu tunakurupuka tunasema twendeni UN. UN mtaenda pale mtakutana labda na mtu mwakilishi mmoja, mwakilishi mwenyewe labda atawapokea nje, mnasubiriwa. Mkitoka pale mnasema mnaelekea mjini, ule mtaa wa UN mkiangalia ulivyo, mnakamatiwa pale pale, yani hata muwe wangapi tena wanafunga makolon, mnakuwa tied off, imeisha. Naomba tafadhali tuwe na watu ambao pia tuna uwezo wa kufikiria kimkakati. Lazima maeneo ambayo tunakutania yawe ni maeneo ambayo yanaweza yakapatikana kwa route mbalimbali, lakini pia kama sehemu tunakusanyika, tukusanyike ile pap mara moja na kuendelea na safari. Sio ile mnafika moja moja mnakamatwa moja moja mnakamatwa moja moja mnakamatwa moja moja. Kwa hiyo mimi suggestion yangu, kama tumeshakubaliana kwenye destination, kama tumeshakubaliana destination ni tunasema ni Ikulu, bandari, airport, sawa. Kama mnataka kuongeza iongezwe, lakini iongezwe kimkakati. Naomba mkumbuke wakati wameweka snipers, waliweka snipers Magomeni ni kwa sababu ile ramani ambayo nimeipost kule X ni kwamba hawataki watu wavuke Jangwani kuingia city center. Kwa hiyo route zote ambazo mimi nimezionyesha ndio route ambayo mnaweza mkawa mna uhakika wataweka either wataweka vizuizi kama hawajapanga kuua sana, wanaweza kawa wameweka masniper kwenye buildings. Lengo ni kwamba mkishika Morogoro Road ile mkavuka mkaelekea kule city center, wenyewe mimi watu taarifa za ndani wanasema wenyewe wanakuambia mchezo umeisha.
Na mkishakuwa wengi, ndio maana mlikuwa mnazuia msikutane, watu wa Kimara sijui na wapi wasikutane, kwa sababu walisema wakishakutana wengi wao hawawezi tena kuwadhibiti. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo lazima tuyaongee wazi bila kuogopa, na wao wasikie kwamba sisi tunaelewa wale wanachokifanya, lakini sisi tunachotaka elewa wale wanachokifanya, lakini sisi tunachotaka ni kwamba wasituingilie, waache watu waandamane kwa amani. Hakuna mtu ambaye anaenda kufanya fujo yoyote. Muhimu ni kwamba tunataka kufika location ABC ambapo tutakaa na mabango yetu na ni maandamano yasiyo na kikomo. Kwa hiyo mimi suggestion yangu, kama tunazungumzia, tuzungumzie kitu cha maana, yaani tuwe logical. Ukianza kusema kwamba unaenda UN, mimi naweza nikatumia muda kidogo nirudi nionyeshe kwenye ramani UN mnakamatwa, yani ndani ya dakika tena wanafurahi, yani wakisikia kwamba mnaenda UN wanafurahi, wanafungua kabisa na champagne wanakunywa. Ni sehemu ambapo iko kimkakati. Ni kama hivi mtu kisema naandamana naelekea ubalozi wa Marekani, yani kule wako iko strategic. Hata wenyewe wa Marekani na UN walileta maconsultant kutoka nje ya nchi kufanya assessment kwamba hawezi kuvamiwa kibwege. Kwa hiyo wanajua kabisa kwamba sisi barabara inakuja kwetu ni moja tu, ukitaka kutoka hapa lazima upite barabara hii, na hapo unaenda aidha kushoto au kulia, unakamatwa. Kwa hiyo naomba tuwe logical, tuwe ni watu ambao tuwe na mikakati, na pia watu ambao wana knowledge ya mitaa wapo wengi. Naomba tuwe tunasikilizana. Basi ni hivyo tu.
Naweza nikaongea tena? Anyway, wacha niendelee. Nasikia sasa kuanzia juzi, jana na leo tulikuwa na jamaa fulani ambaye anaifahamu mitaa, ana knowledge ya mitaa ya Dar es Salaam vizuri sana. Na moja kati ya kitu ambacho kimetuletea migogoro mikubwa mpaka watu wengine wanaitana mamluki, sijui huyu hafai, huyu hatufai, huyu anatupoteza, sijui anakamatisha watu, ni kusema jiografia ya Dar es Salaam. Ni kusema jiografia ya Dar es Salaam. Kwa makadirio ya sasa hivi ukienda Google utakuta Dar es Salaam ina watu milioni 7.8 mpaka milioni 8 kwa makadirio. Naelewa eh? Na maeneo ya Dar es Salaam, jinsi ya geographical structure ilivyokaa ya Dar es Salaam, Dar es Salaam ni kubwa sana. Kwa mfano, naweza nikatoa mtu ambaye anatoka Kibiti au anatoka Mkuranga, anatoka Mwandege, anatoka Vikindu, sawa. Huyu mtu ukimwambia atembee moja kwa moja mpaka afike UN ni sehemu mbali sana. Unaelewa eh? Na kwa kuwa sisi tulikuwa tumestrategize kwamba maandamano yetu yatakaba zile sehemu za muhimu kama airport, bandari na Ikulu, kwa nini mtu ambaye anatoka umbali mrefu kama vile asiende sehemu ambayo yeye iko karibu na yeye? Kwa mfano ni airport. Mtu anatoka Vikindu, anatoka Mwandege, anatoka Mbande Kisewe, anatoka labda Vingunguti, unaelewa eh? Au Kinyerezi. Watu wale kwa nini wasielekee moja kwa moja wakaenda kublock airport? Ndio kitu ambacho tulikuwa tunaongea. Alafu watu ambao wanatoka Kibaha, wanatoka Kiluvya, wanakuja Mbezi, wanakuja Kimara, njia ya nani ya kuja mpaka Ubungo Maji, hawa watu wanaweza wakaja mjini moja kwa moja. Kwa sisi tulikuwa tumekubaliana kwamba waanzie UN. Naelewa eh? Alafu watu wa Mwenge, watu wa ile Bagamoyo Road yote, watu yani ile ukanda ule wote na Msasani, wale wasogee Kawe kuja nani, wasogee kuja hapa UN. Baada ya hapo waingie mjini. Sasa sisi jana tulikuwa tumegawanya maeneo matatu. Tulikuwa tumegawanya UN, tulikuwa tumegawanya bandari, tulikuwa tumegawanya airport. Kwa maana ya kwamba kila mtu asogee sehemu ambayo yuko karibu nayo. Yaani tulikuwa tumejaribu kuongea maeneo kulingana na ukaribu wa mtu, kwamba watu ambao wako karibu na airport kwa maeneo yale wengi wasogee airport wakaiblock, kwa sababu nia yetu ni serikali isifanye kazi, yani isiweze kuoperate, kwamba nani airport isifanye kazi, bandari isifanye kazi, na muda huo huo tukishazuia airport na bandari, baadaye ndo final destination itakuwa Ikulu. Unaona eh? Sasa watu ndio wakaleta hizo issue za nani za huyu mamluki sijui na nini, kwa sababu hata ukiangalia kwa logic ya kawaida kuna sehemu kama Kibiti kutoka mpaka kuja Ubungo ni kilomita zaidi ya karibia 142 kitu kama hicho. Kuna sehemu ambayo ukiangalia hapo kwenye Google, mtu wa kawaida kutembea hiyo sehemu mpaka afike Ubungo anatumia masaa 7 na dakika kadhaa.
Kuna sehemu inaitwa Mbutu kutoka Kigamboni. Mtu huyo akitoka mpaka umfikishe Ubungo anatumia zaidi ya masaa 5 na dakika. Unaelewa? Kwa hiyo kwa logic ya maandamano huyu mtu hawezi akafika kwa wakati. Unaelewa? Kwa hiyo mtakuwa scattered. Sasa lazima kila mtu aende sehemu ambayo anaiona iko karibu na yeye. Ndio maana jana tulikuwa tumegawanya maeneo kulingana na sehemu ambazo mtu anaziona ziko karibu, kwamba watu wa Maramba Mawili, watu wa nani wa Kitunda, watu wa Kipawa, watu wa nani Vikindu, Mwandege, sijui wapi huko Mbande, Kisewe, wasogee waende airport, wakablock airport. Alafu watu wengine kuanzia huku Tabata, Buguruni na maeneo mengine ambayo yanaonekana hapo karibu pale na mjini Magomeni, sijui kuja huku Sinza wapi, wale wote wanaweza wakaja wakasogea huku wakaja kublock bandari, ambao wataungana na watu wanaotoka Kigamboni, wanaotoka Mbagala, wanaotoka Kijichi, wale wote wakisogea wakablock ile sehemu watakuwa wengi, na hiyo ndo concept ambayo jana tulikuwa tunaiongea. Sasa tukawa hatufiki mwisho kwa sababu kuna watu wanaamini lazima tuanze sehemu moja. Naelewa eh? Mimi nikamaliza mjadala kusema kwamba ili kila mtu aamini au aelewe hichi ambacho tunakisema, watu wengi wanamwamini Habil, wengine wanamsikiliza, yani baada ya Habil wanamsikiliza Sama. Ili Sama atuelewe sisi, lazima Habil aje aclear hiki kitu ambacho sisi tunakiongea, kwamba yeye akati anapangilia hili swala alikuwa amelipangilia vipi, kwa sababu jiografia ya Dar es Salaam hairuhusu hiki kitu ambacho watu wanakiongea, kwamba hatuwezi wote tukaenda kurundikana sehemu moja. Kuna mtu ili atoke kwake mpaka afike hapo anatumia masaa 8. Kuna mtu mwingine mpaka afike UN anatumia dakika 10, dakika 20, dakika 30. Yani hai make sense umtoe mtu sehemu masaa 8 atoke Mbutu Kigamboni au atoke Kibiti au Vikindu aende mpaka UN, alafu UN tunaenda tu kukabidhi ile memorandum sijui ni barua, alafu tena unamtoa tena aje tena bandarini au unamtoa pale aende airport. Kwa nini asiende sehemu ambayo iko karibu na yeye? Ndio concept ambayo tulikuwa tumeibua jana kuanzia majuzi, unaona, ikawa inapingwa, wengine wanasema hivi, wengine wanasema hivi. Mimi nikafunga jana mjadala, mimi nimelala saa 12 leo, nimekesha usiku kwa sababu ya mambo haya ya tunabishana, tunabishana, mwisho wa siku masaa 6 tuna discuss kitu kimoja. Leo tena tumewasha live mpaka jioni, ni Dar es Salaam tu tunaidiscuss, unaona. Sasa mimi nikawa nimesuggest kwamba na nikamwomba mama mkwe amtafute Habil aje kuclear kwamba ilikuwaje, kwa sababu na Malcolm pia amewahi kuongea akasema kwamba wakina dada Maria, wakina Mange wanaelekeza kwamba watu waende Ikulu, unaona. Kwa hiyo ndio maana tukaona na we, ni faida na wewe uwepo na wengine wakina Sativa na nani wawepo ambao wana nguvu mtandaoni kusukuma haya maandamano. Tukubaliane kwa pamoja, tunaanzia wapi, tunaishia wapi, ili watu wasichanganyane. Nimewasilisha.
Asante. Labda kwa sababu umeuliza kuanzia wapi, mi niseme tu kitu kimoja. Kuanzia ni vikundi mbalimbali. Yaani sasa mimi siwezi kusuggest kwa sababu wewe umeongea vizuri kwamba mtu anaweza kawa mbali sijui mpaka kufika, lakini destination ndo inatakiwa tukubaliane, then from there how we get there ni kitu kingine. Sijui kama umenielewa. Yaani kwamba tukikubaliana Ikulu, bandari kwa mfano, airport, okay sawa. Ukisema airport, nimeona umetoa mfano airport, lakini kama mtu ameshafika airport anaweza akasema kutoka airport, ile barabara ambayo inatoka airport kwenda mjini, wanaweza wakaandamana from there. Kwa hiyo ile ikawa ni kama cluster point, yani ni cluster ya kukutania, alafu kwenda, wakishindwa kwenda wanakaa pale sasa, wana occupy hivyo hivyo. Yani kama mnakubaliana, kwa mfano tunakutana Kariakoo, kwa mfano mnaweza mkasema Kariakoo, Ubungo, whatever, and then we say from there tunakamata barabara fulani kuelekea Ikulu. Hiyo ni sawa pia, lakini kwa sababu tunajua kwamba kutakuwa na shida ya usafiri, lakini kama hizo cluster points tunazi-identify na tunasema from there ndo tunaenda, ni sawa.
Nani, sorry dada, sorry dada Maria. Nani nani One Love.
Nimeiona, nimesikia.
Kwambia watu waweke makopakopa hapo. Naona kuna watu wananishusha. Sio hao ma UVCCM. Maana wamenipaisha.
Jamani, wekeni makopakopa, yaani wanakudondosha kaka Sama kwa kweli. Tuwekeni makopakopa hapa sehemu ya comment, acheni.
Na mamlaka tayari umeyapata?
Kaka Sama, umeona hapo moderator tayari, unajiona?
Saizi niko vizuri. Afadhali.
Ndo maana pale alikuwa anakuambia utakuwa ushuke alafu upande tena.
Haya, sawa.
Yeah. Jamani, tuwekeni makopakopa mengi sana sehemu ya comment, acheni kutype message.
Okay basi, endelea endelea dada Maria. Mama Maria, endelea.
Haya, okay, sawa. Mnanisikia lakini mnanipata vizuri?
Tunakusikia.
Okay, sasa nilichokuwa nasema ni kwamba lazima watu wakubaliane.
Kusikia.
Kwa mfano tunaweza tukakubaliana Kariakoo ni eneo ambalo watu wanaweza kukutana bila bughudha kubwa na huwa bado shughuli zinaendelea. Ubungo kwa mfano bado transport zipo, watu wanaweza kukutana. Kwa hiyo mimi ambacho na suggest, kwa sababu watu ndio wanajua sehemu ambapo huwa wanapita, yani sehemu ambapo labda mabasi au usafiri unakuwa mkubwa, lakini kumbukeni haya maeneo kama ni kukutana, lazima iwe ni watu wengi na kwa muda. Yaani haiwezekani mtu mnakubaliana kwamba by saa 4 watu tunatoka. Ina maana ukisema saa 4 ndio tunaanza kwenda au saa 2 au saa 1, ina maana at least 2-3 hours before watu wanatakiwa wawe wameshakusanyika, na inabidi kukusanyika kwa akili kama alivyokuwa amesema mchangiaji mwingine kwamba sio unatoka tu, mchangiaji mwingine kwamba sio unatoka tu waondoke na wewe kwa sababu waondoke na wewe kwa sababu waondoke na wewe kwa sababu na watu ambao wako tayari kukupiga marisasi wakuue kwa sababu hawataki utumie haki yako ya kikatiba. Kwa hiyo ili kukaa salama, kitu cha kwanza nadhani ni hiyo kukubaliana watu wakutanie wapi. Mimi kitu ambacho nakumbuka tarehe 29 ni kwamba kulikuwa na makundi mengi. Tukija tungekuwa haraka tungeweza kukusanyika, tungekutana kwamba hata watu walikuwa wanafika hata 100,000. Lakini kwa jinsi kama mlivyosema, Patrice, nadhani unajiita Patrice Lumumba, ni kwamba kuna yani mji ni mkubwa, kwa hiyo ukipata watu 1,000 1,000 1,000 1,000, yani kuwasambaratisha sio ishu kubwa. Kwa hiyo mimi ambacho nasema haraka sana watu wakutane, yani mapema waweze kuunda vikundi vya watu 1,000 mpaka 2,000. Yani maeneo haya lazima identify, lakini destination tunakubaliana kwamba destination lazima iwe Ikulu, kama tutasema na bandari iende. Kama njiani kutakuwa na issue, basi hapo hapo ulipo fungeni njia, tafuteni njia ya kupenya. Kama mmeshindwa, fungeni njia, hakikisheni kwamba pale hamtoki. Kitu kingine ni ambacho kimegunduliwa, watu kusema kwamba sasa nimemaliza naenda nyumbani, ile ndo worst, yani ndo nahatarisha maisha zaidi. Kwa hiyo ni kwamba lazima watu wajue kwamba ukitoka lazima utoke kwamba unaenda kukaa huko uliko mpaka tufanikishe jambo, na sio kwa malengo mabaya. Watu wanaweza wakaja tena na ule mtindo kwamba usiku twende tukawamalize. Kwa hiyo kuna ile kitu kwamba jamani, usiku unaingia sijui turudi majumbani. No, hiyo kitu nadhani tumeshakubaliana kwamba kule ndo kunakuwa na shida zaidi. Alafu namba tatu, kitu ambacho ni muhimu ni kujua namna ya kudeal na snipers, kwa sababu hawa snipers tunajua kwamba lazima wakae kwenye majengo, lazima waweke vifaa, wafanye nini. Kwa hiyo kama tukishajua yale majengo, lazima hao wenye majengo wafuatwe, waambie kwamba hawa watu washushwe, kwa sababu wanafanya damage kubwa sana ya kuwatisha watu, kwa sababu wakishapiga hivi watu wanakimbia, wanasambaratika, na wao lengo lao ni watu wasambaratike, lengo lao sio lingine. Kama wangekuwa ni kama nchi za Ulaya, wangekuja wangepiga mabomu ya machozi ili msambaratike, ila mkijifunika vizuri uso na mkanawa, mnaendelea na safari. Lakini hawa watu wamedhamiria kuua. Kwa hiyo lazima tutumie akili kwamba tukiwa wengi, siri ni namba, tukiwa wengi ile inawaletea shida. Tarehe 29 kwenda mbele, issue ilikuwa kwamba tulikuwa wengi lakini tulikuwa hatuko pamoja. Kwa hiyo hiyo ndio solution ya sasa hivi kwamba tunakutana vipi kwa haraka, kwa muda, kwa wakati mmoja na kwa wakati sahihi na kuweza kusonga. Ni hivyo. Kwa kuongezea UN mimi na suggest sio kitu cha kudeal nacho. Inaweza ikawa labda ni kwa siku ya pili, siku ya tatu, kama inaonekana kwamba labda hatuwezi kuprogress Kuelekea Ikulu, basi tunaweza tukabadilisha direction, hiyo inawezekana, lakini isiwe ndo the main issue kwa sasa hivi.
Okay, nadhani watu wameanza kuelewa picha. Kwa hiyo jamani, watu wameanza kuelewa picha. Mimi nimeona hii ya kutembea vikundi vikundi naona ni nzuri vile vile. Nimeona mjumbe ameongea mmoja ili kupunguza ile bugza ya hata ya kupigwa na nini. Hiyo naona sio mbaya, lakini hapa wazo mimi naona ambalo linaenda lina, lakini hapa wazo mimi naona ambalo linaenda lina, lakini hapa wazo mimi naona ambalo linaenda lina wani, maana tunadili sana na Dar es Salaam. Sehemu zingine sasa sijui yenyewe inakuwaje. Maana tunaongelea sana Dar es Salaam. Nadhani hata juzi tumeongea, kuna siku tumeongelea Tanzania nzima, nadhani alikuwepo mtu hapa tukawa tunasema direction. Sasa mikoani tulikuwa tunadili na sijui kwa wakuu wa mikoa, lakini watu wamepinga kwamba kwa wakuu wa mikoa hapafai, tuwe tunaenda tu labda tuna paralyze labda kama ni kwa mfano kama Mwanza pale mnafika mnakaa makutano ya Nyerere Road pale kwenye mnara ile mnara wa Nyerere pale mnajaa pale, zile gari za kwenda huku zinashindikana zote pale tunapapara eh?
One Love utatuangusha. Uncle Sama, One Love atatuangusha hicho kikombe.
Naam.
Hicho kikombe cha hosti ni hatari sana sana
One love, one love, one love, one love live, sawa.
sana.
Kwa hiyo jamani, hapa saizi masuala ya Dar es Salaam tumalize kabisa hapa kwanza, ili swala la Dar es Salaam tulimalize. Nani anafuata? Mtanzania, karibu dakika zako mbili na wewe maoni yako.
Okay, mimi kwa sababu Dar es Salaam sijui sana, siwezi kuizungumzia. Nazungumzia ndugu zangu walioko mikoani. Ilikuwa imepitishwa hapa issue kwamba tukutane kwa wakuu wa wilaya ambao mko wilayani, walio mkoani tukutane kwa mikoa kwenye ofisi zao. Mimi hilo nalipinga kwa sababu hawa watu mkienda watataka yani watataka wawasikilize. Sasa wakishawasikiliza baadaye watawafukuzeni mrudi nyumbani kwamba mmesikilizwa. Sasa sisi tunatambua hatuna serikali. Hii serikali imejipitisha na imejiapisha yenyewe kwa mtutu wa bunduki. Watu wa mikoani tukutanie katikati ya mji kwenye sehemu ambayo mnajua kabisa tukikaa hapa shughuli zote za wilaya hazitafanyika. Tukikaa hapa shughuli zote za mkoa zinazoingizia mkoa kipato hazitafanyika, barabara hazitafanya transportation, yani kuparalyze. Kwa hiyo issue kama mikoani, wilayani ni rahisi sana watu kujikusanya na kuparalyze. Tuwe makini na hilo. Pia lingine, ndugu zangu, tutakao kuwa kwenye maandamano, tusiruhusu wapuuzi fulani au walioandaliwa kuja kutuletea fujo mbele kwenye safu ya mbele, safu ya mbele, safu ya mbele pale ambapo tutakuwa tumesu wapuuzi fulani au walioandaliwa kuja kutuletea fujo mbele kwenye safu ya mbele pale ambapo tutakuwa tumesimama na mabao analeta fujo hizo, avutwe taratibu arudi, avutwe taratibu arudi, avutwe taratibu arudi. Leta mtu fyoko fyoko, avutwe taratibu, aandamane huko nyuma, atake astaki. Asanteni sana.
Okay. Wazo lako na lenyewe watalichambua wajumbe, lakini ni nzuri saizi kweli. Mikoani twende sehemu zile za kuparalyze, yani sehemu ambazo najua mtaziba njia na nini na nini, yani ujumbe unawahi kufika haraka na mabango mnakuwa mmeshikilia. Ni kweli anavyosema huyu kwa wakuu wa mikoa kweli, saa ingine na penyewe napo unafika pale inakuwa usumbufu, kwa sababu pale unakuwa hamna kuparalyze tena. Nadhani hii na yenyewe wazo zuri, lakini kwa sababu tuko wengi tutajadili, lakini kwa sababu tuko wengi tutajadiliana. Karibu True Justice.
Haya, nashukuru.
Kaka Sama, samani kaka Sama, kabla hajaendelea True Justice, One Love anasema huko upande wake vitu vinasumbua.
Okay, jamani, nadhani mnasikia.